Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. NATO inajadili hatua kusitisha mapigano huko nchini Ukraine. Maafisa katika umoja huo wanazingatia kwa faragha njia za kidiplomasia za kumaliza mzozo wa Kiev na Urusi, kulingana na chombo hicho. NATO licha ya kusema kwamba watapambana na Urusi kwa njia yoyote, lakini si kwa kufanya mazungumzo, na wakimtaka rais mteule Bwana Donald Trump wa Marekani asikubali kufanya mazungumzo, na anapaswa kuzingatia kwamba ikiwa watafanya mazungumzo ni wazi kwamba Urusi itakuwa na kiburi katika maeneo ya Ulaya na kwamba itaweza kushambulia nchi yoyote. Wakati huu wamerudi nyuma na kuona njia sahihi ya kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine ni kufanya mazungumzo. NATO wanajadili hatua hiyo ya kusitisha mapigano, lakini pia katibu mkuu wa NATO Mark Rutte katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa NATO ameeleza hayo akisema kwamba jambo muhimu wakati huu ni wafuasi wa nchi za magharibi wa Ukraine kuhama kutoka kujaribu kushinikiza ushindi wa kijeshi dhidi ya Urusi, lakini wakielekea kujaribu kupata Kiev nafasi nzuri zaidi ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Kwa mujibu wa ripoti ya Bloomberg siku ya Jumatano, imeelezea namna ambavyo Bwana Mark Rutte ameelezea jambo hilo kwa waandishi wa habari. Ripoti hiyo inakuja wakati vikosi vya Urusi vikisonga mbele huko Donbas kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana tangu mwaka 2022, wakati vikichukua tena ardhi kutoka kwa vikosi vya Ukraine vilivyowekwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajaonyesha nia ya kujadili usitishaji vita, na huku rais mteule wa Marekani Donald Trump akiwa chini ya miezi miwili kabla ya kuchukua madaraka, washirika wa Kiev wa NATO wanajaribu kujiimarisha huku ari ikianza kufifia, Bloomberg iliandika. Ingawa mpango wa Trump kwa Ukraine hauko wazi, alichaguliwa kwa ahadi ya kupunguza matumizi ya Marekani katika mzozo huo na kuzingatia masuala ya ndani ya Marekani. NATO wakati fulani ilikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba wanaipa silaha za kutosha Ukraine kwa ajili tu iendelee kupigana na nchi ya Urusi, wakiamini huo ndio utakuwa ushindi wa Ukraine. Lakini jambo la kufanya mazungumzo na Urusi ni kwamba wataifanya Urusi kuwa na kiburi zaidi na kuona kwamba katika eneo la nchi za magharibi kutakuwa hakuna nchi ambayo itaweza kuisumbua. Lakini wakati huu wanaona jambo muhimu ni kufanya mazungumzo. Wakikusanyika mjini Brussels wiki hii, mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka mataifa ya NATO wamejadili jinsi ya kuipatia Kiev silaha zaidi. Duru zimeeleza zikiambia Bloomberg, zikibainisha kuwa mipango yoyote bado ni ya kibinafsi na haijakamilika. Pia inasemekana wameanza kuangalia njia tofauti za kumaliza mzozo huo, ikiwa ni pamoja na kujadili dhamana gani ya usalama ambayo inaweza kuilinda Ukraine bila kumwangusha Putin. Majadiliano hayo yanakuja huku kukiwa na utambuzi kwamba hali ya Ukraine si endelevu na mazungumzo yanapaswa kuanza hivi karibuni, Bloomberg iliripoti ikimnukuu mwanadiplomasia mkuu wa Magharibi. Wazo moja lililoeleweka lilikuwa kuunda eneo lisilo la kijeshi na wanajeshi wa Uropa kuwajibika kwa usalama wake, chombo hicho kilinukuliwa na kilieleza kwa vyombo vya habari. Zaidi ya hayo, hata kama Marekani itadumisha mkondo wa usaidizi wa kijeshi wa siku zijazo, kinyume na matamshi ya kampeni ya kuchaguliwa tena kwa Trump, hasara inayoongezeka itailazimisha Ukraine katika mazungumzo ifikapo mwaka ujao. Hata hivyo, inaelezwa kwamba wakati huu nchi ya Ukraine inazidi kupata hasara kubwa na kwamba kuendelea kuipa silaha huku ikikosa wafanyakazi ni jambo sawa na bure. Hata hivyo, Ukraine inakosa wafanyakazi wa kukomesha mashambulizi ya Urusi na nchi za magharibi zimesalia kidogo kutoka katika suala la hifadhi zilizobaki za silaha. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali alisisitiza kuwa Kiev haina nia ya kujiunga na NATO ikiwa haitajumuisha maeneo ya Urusi ambayo yalikuwa sehemu ya Ukraine kabla ya 2014. Hata hivyo, Zelensky aliambia Kyodo News siku ya Jumatatu kwamba Kiev inaweza kukubali kusitisha mapigano na Moscow bila maeneo haya ikiwa uwanachama wa NATO utahakikishwa. Lengo la Ukraine la kujiunga na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani imesisitizwa na Putin kama moja ya sababu kuu za mzozo huo. Masharti ya Urusi ni kwamba Ukraine ichukue hadhi ya kutegemea upande wowote, isiyo ya umoja, kubaki bila silaha za nyuklia, kuacha kijeshi na kupitishwa kwa maeneo ambayo yapo chini ya mamlaka ya Urusi. Kiongozi wa Urusi Vladimir Putin alieleza hayo.
Basi mtazamaji, hayo ndio yanayojiri wakati huu. NATO wanapata nafasi nyingine ya kufanya mjadala kuona ni namna gani watakavyoweza kumaliza vita huko nchini Ukraine, wakifikiri wakati huu ni wakati wa mazungumzo zaidi kuliko kuipa Ukraine silaha. Basi endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.